Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina yangu naitwa Shabani Othman, ni mratibu wa uenezi na uhamasishaji wa Baraza la Vijana Bavicha wilaya ya Kinondoni. Kufuatia hichi ambacho kinaendelea kwenye chama chetu, ni kitu ambacho kila mmoja anakitazama kwa nafasi yake. Lakini ukiniambia mimi nitoe maoni yangu, nitasema hawa ambao wamekwenda kuapishwa kuwa wabunge wa Job Ndugai inabidi wafukuzwe na chama hiki. Na ndiyo hicho ambacho kimetufanya mpaka sasa hivi tuko makao makuu hapa tukiendelea kusubiri vikao vya kamati kuu ili tuweze kusikia watakuja na jambo gani. Lakini sisi kama wanachama tushapeleka maoni yetu kama Mheshimiwa Katibu Mkuu alivyosema kwamba anakaribisha maoni ya makundi tofauti na wanachama, na kila mtu anaweza kuleta maoni yake, na sisi tumeweza kuwakilisha maoni yetu kupitia mabango na kupitia vyombo vya habari pia kuweza kuambia kwamba sisi kama wanachadema zaidi ya milioni 6 nchi hii na Watanzania tunaungana kwa pamoja kwamba hawa watu 19 ambao kwanza wametenda kosa la kijinai, kufoji saini ya katibu mkuu kwanza ni kosa kisheria, hata sisi mwenyewe wanajua hilo ni kosa kubwa sana katika chama chetu. Binafsi ningesema tuweze kuondosha kwenye chama chetu, na hawa kina Halima Mdee sio wa kwanza katika chama chetu kusaliti na kuweza kuondosha. Wapo watu wengi sana kina Mashinji,
Asante sana kiongozi. Umezungumzia swala zima la hawa wabunge 19, umesema kwamba ni wabunge wa Job Ndugai. Hili limekaaje kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki?
kwa sababu chama chetu kimesema na kilifanya press conference na waandishi wa habari hapa makao makuu, wakiwepo na viongozi wa ACT kama unakumbuka. Tukasema kwamba sisi Chadema hatuitambui uchaguzi huu. Uchaguzi huu ulikuwa sio huru na haki, na lengo letu tunataka uchaguzi uweze kurudiwa, na hatutakubali kushiriki haramu iliyotokana na uchaguzi huu, kwamba hatuwezi kukubali kupeleka wabunge wa viti maalum. Maana yake tutakuwa tumewaambia Watanzania na dunia kwamba sisi tumesema hatukubali uchaguzi huu, ulikuwa sio huru na haki, alafu tunakula haramu ambayo imetokana na uchaguzi huo ambao tumeukataa. Maana yake tunavyosema ni wabunge wa Job Ndugai, maana yake ni wabunge ambao wamekwenda kuapishwa naye, ambao Ndugai kushirikiana na tume ya uchaguzi ndio ameamua kuhujumu chama chetu na kushirikiana nao kwa malengo ambao wanajua wao.
Umezungumza swala pia la kuhushiwa saini ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unadhania moja kwa moja hizi tuhuma za kuhushi saini nani ambayo Chadema kwa sasa hivi inamtazama nani amehushi saini hizi?
Kwa sasa siwezi kukisema hicho kwa sababu
Lakini umekiri, umesema kwamba saini ya katibu mkuu imehushiwa.
kikao cha kamati kuu bado kinaendelea.
Ulishasema tayari saini imehushiwa.
Imegushiwa kwa sababu katibu mkuu na ofisi yake washakili kwamba hawajawahi kusaini fomu za tume na fomu za tume juzi, kama unakumbuka, katibu mkuu ameita press hapa kuzungumza na waandishi wa habari na Watanzania, akasema kwamba ofisi yake, manaibu makatibu wake na yeye mwenyewe hawajahusika kusaini barua za tume. Maana yake
Mpaka sasa tunapozungumza bado Halima Mdee na wenzake wote na tumaini wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kulingana kwamba mpaka sasa tamko rasmi la chama halijatoka kuhusiana na wabunge hawa 19 kutoka Chadema kwamba je, bado wapo ndani ya Chadema au hawapo ndani ya Chadema. Unazungumziaje tukiliangalia hili swala ambalo unasema kughushiwa kwa saini ya katibu mkuu?
hapo nadhani ungeweza kuniweka kwenye swali lako vizuri, sijakuelewa.
Mpaka sasa moja kwa moja bado kina Halima Mdee na wenzake na tumaini wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Inamaanisha tayari kwamba kuna uwezekano hata zile barua zinatoka ndani ya Chadema kwa sababu watana wao ni wanachadema, au mpaka sasa wana nafasi gani ndani ya Chadema?
Kiukweli mpaka saizi ni wanachadema, ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kuhusu swala la barua nadhani nishaliongelea. Hata nikirudia pia kwamba hizo barua katibu mkuu na ofisi yake wamesema hawajazisaini.
Lakini wale ni wanachadema.
Wale ni wanachadema na tunasubiri maamuzi ya kamati kuu ambayo leo kama wataendelea kuwa wanachadema sawa, kama watakuwa watafukuzwa na wanachama, ndio ambacho tunakisubiri wa Tanzania Na wanachama zaidi ya milioni 6 nchi nzima.
Sawa, lolote litatokea, lakini unaangaliaje endapo kama watafukuzwa au wabunge 19 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Inamaanisha Chadema moja kwa moja itakosa uwakilishi ndani ya bunge, na wabunge kazi yao kubwa kusimamia maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa kwa ujumla, kwenda kuleta challenge kule bungeni kama wabunge wa upinzani. Unaitazamaje Chadema na maslahi ya Tanzania kwa ujumla ambao wanaiamini Chadema kwa kiasi kikubwa? Kwa wale ambao wanaiamini Chadema, mnawaambia vipi?
Brother, labda nikwambie kitu kimoja. Chadema 2015 tulipata wabunge zaidi ya 70 na sauti yao haikuweza kubadilisha katiba mpya, haikuweza kuifanya tume ya uchaguzi kawa huru, haikuweza kuifanya muhimili wa serikali kuingiliana na muhimili wa bunge na muhimili wa serikali kuingiliana na muhimili wa mahakama. Mbunge mmoja wa kuchaguliwa ambaye amepatikana jimbo la Nkasi Kaskazini, mmoja ukaunganisha na hawa 19, nikikwambia wewe kwa nafsi yako unaona kabisa watu 20 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawawezi kusikika. Na pia Watanzania ambao wameshuhudia, wao ni mashahidi namba moja kuona uchaguzi ulivyofanyika, ulivyochafuliwa. Vyombo vya dola tumeshuhudia vikiingia na maboksi ya kula kwenye vyumba vya kupigia kula wakati wa kuhesabu kula. Watanzania wanajua. Maana yake sisi kama Chadema ambavyo tumekataa kupeleka wabunge wa viti maalum bungeni, maana yake Watanzania wenyewe wanajua kwamba sauti yao ni ndogo, na sisi tushasema uchaguzi haukuwa huru na haki, tunataka uchaguzi urudiwe.
Ni ipi faida ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika hiki ambacho moja kwa moja kama kitafanikiwa kupita, endapo wale wabunge moja kwa moja waliochaguliwa wabunge 19 endapo watafutwa wanachama na wakakosa haki ya wao kuendelea kuwa wabunge, unadhani ni ipi faida kwa Chadema endapo watashinda wale walio wengi wanaotaka wale wasiwe na hiyo nafasi?
Kuna neno fulani inasema bora shida kuliko shiba, shibe yenye, nadhani ushanielewa. Yaani bora uendelee kuwa maskini lakini una furaha na una heshima kwenye jamii, kuendelea kuwa tajiri ambaye hutoshirikiana na mtu yoyote katika nchi.
Hiyo ni faida kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ambavyo kiongozi unazungumza. Lakini tukija je, upande wa wananchi wa kawaida ama wale wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unadhania moja kwa moja faida yao ni ipi katika hili ambalo nyie viongozi wa Chadema na wafuasi kwa ujumla mnalipigania? Endapo watabahatika, mtabahatika kama viongozi na chama kwa ujumla, msimamo wenu ukabahatika kufanikiwa na hawa wakakosa ile haki ya kuwa wanachama na viongozi wa kuiwakilisha Chadema katika bunge, unadhania faida kwa Watanzania ama kwa wale wanaoisupport Chadema ni ipi?
Faida ziko nyingi sana. Na Chadema kwanza, kuna watu zaidi ya hawa ambao umewataja 19. Kuna viongozi wako ambao hujawajua mpaka leo. Chadema ni sawa na kiwanda kinachozalisha viongozi kwenye nchi hii. Nadhani unaona mwenyewe. Watu wengi wanaounga juhudi wanatoka kwenye chama chetu kwenda CCM wananunua. Na ushahidi tulikuwa nao, nadhani unakumbuka kabla Anasali kuondoka alikuwa na ushahidi ambao TAKUKURU alikataa kupokea ule ushahidi kama unaweza kukumbuka. Chadema ni taasisi kubwa ambayo hata wao au wakiondoka hatutopungukiwa na kitu. Kuna watu wengi sana waishaye kuondoka kwenye chama hiki. Mpaka saizi kuna viongozi wengi wanazidi kuibuka ambao Watanzania wanaona faida yao ya kuwasemea Watanzania.
Ni upi mtazamo wako katika hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Mtazamo wangu naona kabisa wameshapoteza wanachama, na ndo hamu yangu kubwa sana kuona hawa watu ambao wametusaliti, wameachana na itikadi yetu, wamevunja katiba yetu, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kwa sasa tujielekeze kujenga taifa letu, tuachane na hao watu ambao tunawazungumzia kuwapa umaarufu. Hilo tu ndo la kwangu.
Unadhani moja kwa moja hakuna nafasi ya maridhiano na viongozi hao 19?
Hiyo itakuwa ni kazi ya kamati kuu, siwezi kuisemea, maana mimi ni mwanachama na kiongozi wa ngazi ya wilaya. Maana yake wamepewa
Kwa nini moja kwa moja umefocus katika swala zima la wachukuliwa hatua kuvuliwa wanachama?
kwa maoni yangu mimi binafsi nitamani wavuliwe wanachama.
Chadema inaelekea wapi katika mgogoro huu?
Chadema tunaelekea kuzuri baada ya kumaliza mgogoro huu. Nadhani kuanzia kesho Chadema itakuwa ni mpya, kwa sababu wanakwambia dhahabu Ili izidi kung'aa lazima ipite kwenye moto mkali sana.
Lakini kina Halima Mdee na wenzake Esther Matiko na walio wengi wale 19 bado wana wafuasi wengi na wanaungwa mkono hata ndani ya chama na nje ya chama. Unaangaliaje hili nalo?
Hayo ni mawazo yako, lakini wameondoka 19, sijawaona hata wakiwa na watu wamewasindikiza.
Ndani ya chama wenyewe ni watu wenye sauti kubwa na wana majina makubwa kabisa ndani ya chama, kwa viongozi wakubwa, lakini kwa wanachama kwa ujumla. Haiwezi kuleta matatizo yote.
Kwenye chama sijaona mtu ambaye anawaunga mkono wasaliti, na tukimjua sisi kama vijana wa baraza la vijana wilaya ya Kinondoni tutamshughulikia, kama ambavyo jana tumetoa tamko tukawaambia, kwa sababu tumesikia kuna watu watakuja hapa watavalishwa nguo za Chadema, tukawaambia sisi kama baraza la vijana tunawasubiri kwa hamu sana. Nadhani hao viongozi ambao watakuwa wanaendelea kuwaunga mkono wasaliti katika chama chetu, maana hii ni taasisi na chama sio cha mtu mmoja, hiki chama ni cha watu wote, tutawashughulikia.
Asante sana.
Shukran.
Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.